Mwingine alinishangaza. Huyu ni mwingine tena, mwanamke huyu. Yeye alikwenda kwenye nchi zinazoheshimika. Akaenda kwenye nchi zinazoheshimika kichawi. Sitaji nchi ya watu, msije mkaniletea maneno, maana siku hizi nishakuwa maarufu. Ukisema neno tu unakuta kwenye headed paper. Kuwa maarufu shida jamani. Zamani nilikuwa naropoka ropoka tu, lakini siku hizi nimeanza kuwa na adabu. Mara tupishe, mara baki. Haya, tuendelee. Hebu punga mkono pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Ya, kwa sababu hiyo na mimi nimewashtukia siku hizi. Hapa hapa mjini tutabanana mpaka mwisho. Hamtaamini, injili itahubiriwa na watu wataokoka na mbinguni tutakwenda, na kunipata ni habari nyingine, hiyo haipo. Wako wapi wanaoelewa hapa? Mmezoea. Kesho. Sasa nchi hii, huyu mama akatoka pale Kariakoo akaenda nchi inayosifika kichawi, kiganga. Kaenda akapiga kambi ya kichawi siku 70. Unajua ameondoka na nini? Alipita kwenye maduka ya washindani wake kwenye biashara aina moja wanayofanya hiyo biashara ya kufanana, akachukua risiti zao zote, akanunua kitu kila duka amenunua, akapata ile risiti. Akaondoka na jina la kampuni na la biashara na jina la mmiliki. Akaondoka akaenda akaandika majina yao kwenye kitambaa cha sanda. Sanda imefukuliwa kutoka kaburini. Yaani kuna maiti alizikwa na sanda imefukuliwa, ile sanda nyeupe ameandikwa yale majina na ile kampuni zote. Na yeye akatengeneza, alipoandika yale majina akamaliza, akatengeneza mdoli mwanasesere mwenye nywele kabisa, ukaapizwa siku 70 kwenye hiyo nchi. Ameenda nchi ya mbali kabisa. Na majina anawafunga ya kwamba yeye atakwenda China mara 30 kabla wao hawajauza hata nusu ya container. Nataka niwaulize watu wachache, mlishawahi kwenda sokoni? Mlishawahi kukutanaga, mnaenda sokoni unakutana duka linauza mchele, linauza sukari, ya maduka yako mengi 20, lakini unakuta kuna foleni ya hapa na kule nje na watu wanataka kwenda kwenye duka hili. Wangapi walishawahi kuona hapo kitu kama hicho? Nimeona mimi mara nyingi Kariakoo. Unafika, yani watu wako hivi pale. Unajiuliza, jamani, mchele huu hapa ni wa wapi kwani? Kwani haya maharage haya ni ya wapi? Watu wanasimama pale. Ulimwengu wa makafara. Kwa hiyo yeye ameenda kuapiza namna hiyo. Sasa ameenda kuapiza, na wale aliowapiza kwa bahati mbaya wakaja kanisani Morning Glory, wakatoa na sadaka zao, wakaabudu pale. Sasa ameenda akajikuta yeye wenzake wameenda mara 30. Maana Bwana Mungu wako, niliwaambia juzi, ni Mungu anayegeuza maapizo yote kuwa baraka. Oh my God. Sijui ule mstari Biblia inasema Bwana Mungu wako ni Mungu anayegeuza maapizo yote kuwa baraka. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Hallelujah. Kwa hiyo akakuta yeye hauzi. Akajiuliza ni kitu gani, na siku 70 nimepiga huko kavu na makafara nimetoa ya heshima na tumefanya makafara ya damu za watu, lakini hauzi. Wenzake wanaenda, wanaenda, mwishowe akawaendea live. Unajua yakikuzidi mjini jitokeze. Wakauliza, hivi nyie mbona nyie mnauza jamani, mbona mimi siuzi? Wale wakamwambia, kwa nini uuzi? Ambia, hebu niambieni jamani, yani mmepata wapi? Yani mimi nimetoka juzi nchi fulani na nimefanya mambo yangu kule, hawaelezi. Lakini nyie mnaendaga nchi gani? Akamwambia sio nchi gani, tunaingia hapo Kariakoo KKT. Hapo Kariakoo KKT kila siku asubuhi, na Mungu wetu ni Mungu anayetupigania. Kwa nini? Madhabahu zote za Baali zitanyamaza kimya mbele za Mungu wetu. Washindi wangesema amina, halafu angempigia Jehova na vigelegele vya shangwe, sema amina. Ila mama akaja ofisini. Aha. Lakini Bwana Mungu wako hakukubali kusikiliza huyo Balaamu. Bwana Mungu wako aliyageuza yale maapizo kuwa ni baraka kwa vile alivyokupenda Bwana Mungu wako.
Na mimi nataka niwaulize watu wa ibada hii ya asubuhi ya leo. Ningekuuliza Bwana Mungu wako ni nani, una jibu moja tu la kujibu. Bwana Mungu ninayemwabudu mimi ni Mungu anayegeuza maapizo kuwa baraka. Oh my God, oh my God. Ungemsaidia kumshangilia Jehova na vigelegele vya shangwe. Biblia inasema huyu ni Balaamu. Aliitwa kuwaroga wana wa Israeli. Aliitwa waapize. Wakatoa na makafara ya mbuzi 21, kondoo 21 na ng'ombe 21. Lakini mchawi aliposimama ili aapize, badala ya kuapiza alibariki. Kwa nini? Bwana Mungu wako ni Mungu atakayegeuza maapizo. Ah, my God, sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Maapizo uliyoapiziwa, yeye Mungu atayabatilisha na yatakuwa baraka. Washindi wangesema amina kwa vigelegele vya shangwe. Sema amina. Hayo makofi hayatoshi, piga tena Yesu asikie. Piga. Sasa yule mama akaja ofisini kwangu. Nikamuuliza, kwa hiyo akaniambia mimi siuzi. Nimeenda kwao akaniagizia hapa. Na mimi nimekuja. Nikamwambia sasa umenieleza una mdoli, ule mdoli ni wa kike umeutengeneza, umewaweka ndani yako, yani amewameza. Yani anakumeza mtu. Wewe unafikiri uko peke yako, kumbe umemezwa. Kila saa umechoka. Kumbe uko ndani ya mtu. Sasa akaniambia niliwameza, lakini naona sasa hapana. Nimeshindwa. Nikamwambia ni jambo moja tu, kaniletea ule mdoli. Nikamwambia mdoli uko nyumbani mchungaji, nikamwambia utauleta tu. Kesho yake akaja, nikampangia kesho yake akaenda. Akaja akaleta ule mdoli. Ni mdoli mwana sesere. Wangapi walichezeka mwana sesere? Mwana sesere. Na tunapasua, tunafungua kile kitambaa cha sanda. Kristo Mwokozi. Majina mpaka na ndugu zangu wako huko. Si unajua Wachaga wengi wako pale Kariakoo. Hey, nikasema akiona mushi anakufa saa hiyo hiyo. Kwa hiyo nikachukua yale mavitambaa ya sanda yaliyoandikwa majina ya watu, tukayachoma kwa ibada, na yeye tukamwombea, tukambariki, akaondoka. Na wale watu hawana habari kwamba Mungu wao amewapigania kwa sababu tu wanakuja kwenye madhabahu asubuhi na wametoa sadaka ya Eliya katika maisha ya kwao. Mungu akawasaidia na Mungu akawavusha katika hiyo taabu.